Sabuni bwanangu maraba mi sikuelewa.
Nini tena?
Unekala tu tranquillement kona kunywa, haujulusa hata kwenye fiotu vya ngali inafika saa ya rudia hata kutoka kusoko. Unakosa vile mwenyewe unasawi situation ya usalama mudogo yenye haiko mzuri hizi masiku. Mungu wangu, wewe ndio unajua kama kuko venye vilifikia mtoto wangu.
Lakini fura bibi yangu. Eske hii kukunya maji njoko nasema kukunya vraiment, eh? Eh? Mimi ningekuwa aleze saa hii. Kama saa na mimi nikala mbele ya chupa ya biere, mimi nenda naikunya.
Hapana.
Lakini tulizana kwanza niko nafikiri vya kufanya saa hii.
Papa, mimi nawaza saa iko saa kufikiri.
Ndio vile.
Inafaa kuajiri. Mimi nda kwanza saa imureshesha damu ya na.
Courage ale. Nilitamia Umberto kusindikize, mimi nakutana kumbe naye arudia.
Naye haiko.
Nini? Umberto naye hayarudia? Hapana vraiment. Fura, nisaidie kwanza unipokeze ile mpia yangu ya baridi, fanya haraka. Ale, nichunge kwanza nivale magodzo yangu twende pamoja.
Nza?
Nichunge.
Yesu, nani iko nagonga kumulango sawa vile ba... Mungu wangu, nasema iko ba... Buyana, bilikuendekia leo.
Ehe, unakuya sasa.
Buyana mafie, jana unatutia muboga ya hivi lakini. Ulishasabu kama juu ya insécurité hali iko mzuri.
Mungu asifiwe.
Lakini Buyana, haiko njo niko nasemesha.
Za? Simama kwa kusemesha.
Boko sadabu gani iwe? Wewe yana. Koma mama kwa nesi kweko na kusemesho na nyamanza. Eh?
Aushangale.
Eske una boga yenye ulikuwa natutia momu nshi wote mwe jamaa?
Samahani sana, tulikuwa na kuamiwa kama kukwama njo mimi naweza sema wala kufungua kubarere yenye bajambazi balifunga juu ya kunyanyasa na kupora mali yetu she
Afyoto.
Kwa jina unasema
bachuruzi. Balitushaka moya kwa moya, bakanibeba bufranga bote wenye nilikuwa nabo.
Nini? Usiniambie vile.
Ndiyo papa, balininyang'anya franga yangu yote ya buchuruzi, japo nilikuwa namaliza lipia franga zangu zote zenye zilikuwa mumadeni. Kiasi ya franga ya mingi zenye nilikuwa nafundika kukikwembe yangu na zenye nilikuwa nawekea msutie gorge, hakuna vyenye waliniacha, walinisopa wakanibeba franga yote na wakatafuta niua.
nini? Mungu wangu, jo kusema fie wangu Buyana naponyoka kifo.
Sasa utaendelesha biashara yako namna gani na franga zote zile wanabeba?
Mungu one tu.
Eh?
Sijue.
Kila siku biko na kuiba franga kila siku. Eh? Mimi nadhani ifo uanze tafuta namna nyingine ya kukuwa naweka franga. Juu itakutia hatari sana wewe. Oh.
Ile papa nasema pale njo ya maana.
Ndiyo.
Daer, nishakasikia kama kuko namna ya mingi ya kuweka makuta msekirite.
Ndiyo.
Juu ile inaweza saidia na kudekurager usalama mdogo.
Njo vyae vile sasa.
Ndiyo, kwa mfano, unausha makuta yako ya mingi bana kutumia zo mkonto yako ya banki. Pali ya kuzunguka zunguka na makuta ya mingi, ile uko najatarisha na uko navutia ba mwizi.
Usitafute kunichekea kale.
Sikuchekia na kwambia kweli dada.
Ndaweza fanya transfer aye na sina compte bancaire.
Njo question ile sasa.
Ile njo inatumaka mimi naitilizaka franga za kasha wakati ya kuzisha na kulangula biashara.
Okay, kama ni vile njo kitu yetu tunapashwa anzia kwa kesho asubuhi.
Hey.
Ndiyo.
Juu mi peke ndakusindikiza mpaka unaenda fungula ile compte bancaire yako.
Ndiyo.
Juu itakuwa na kusaidia, unakuwa naweka ile faida kidogo kidogo mu mabanki juu ya kuongoza uchuruzi yako ya kesho.
Vraiment papa, merci.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000. Ilikuwa ujumbe ya IPEACE ikishirikiana na La Benevolencija.